Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Mei 13. Somo lisemalo Yesu aliye vyote kwetu. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 30. Ni ukuaji katika kuijua tabia ya Yesu ambao unaitakasa nafsi. Kutambua na kuikubali kazi ya pekee ya upatanisho umbadilisha yule autafakarie mpango wa ukombozi. Kwa kumtazama Kristo anabadilishwa katika mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama kwa Roho wa Bwana. Kumtazama Yesu kunakuwa mchakato uadilishao na utakasao. Ukamilifu wa tabia ya Kristo ni hamasa ya Mkristo. Yesu kamwe hapaswi kuondoka moyoni. Malaika wanasema juu yake, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Mathayo 1 mstari wa 21. Yesu Mwokozi wa thamani, uhakikisho, msaada kamili, ulinzi na amani, vyote vi ndani yake. Ni mwondoaji wa mashaka yetu, uthabiti wa matumaini yetu yote. Linapendeza jinsi gani wazo kwamba tunaweza kuwa washirika wa asili ya Mungu, ambapo tunaweza kushinda kama alivyoshinda Yesu. Yesu ni ukamilifu wa matarajio yetu. Yeye ni tuni ya nyimbo zetu, kivuli cha mwamba imara katika dhoruba. Yeye ni haki yetu, utakaso wetu na ukombozi wetu. Nguvu ya Yesu inapaswa kuwa faraja, tumaini, taji ya furaha ya kila mmoja ambaye anamfuata Yesu katika pambano lake, katika mahangaiko ya maisha yake. Yeye ambaye humfuata kweli mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, anaweza kupaza sauti kadiri anavyokuwa. Huku ndiko kushinda, kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4. Ni nguvu ya aina gani huushinda ulimwengu? Ni ile imani inayomfanya Yesu kuwa Mwokozi wako binafsi. Ile imani ambayo ukiwa unatambua kushindwa kwako kabisa kujiokoa, umshikilia msaidizi ambaye anaweza kuokoa, kuwa tumaini lako pekee. Ni imani ambayo haikatishwi tamaa, ambayo inasikia sauti ya Yesu ikisema, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na nguvu yangu inayotukuka ni yenu. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Yesu aliye vyote kwetu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwani wewe ni kila kitu katika maisha yetu. Tunaomba tukumbuke hilo kila siku. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.